So much. Mungu awabariki.
Niombe sasa katibu wa Peoples, katibu wa Nyamagana, kwa niaba ya chama tunaomba sasa umkabidhi Mheshimiwa Heche. Naomba usimame usogee hapa tena ukabidhiwe fomu rasmi sasa kwa ajili ya mapambano. Katibu wa chama tafadhali, tunaomba kwa niaba ya ofisi.
Jamani, hii ni picha ya kihistoria eh? Haya bwana, wasio akasema hakuchukua fomu.
Peoples, tulichokusubiria tayari au jamani? Asante sana. Sasa baada ya hotuba iliyoshiba ya makamu mwenyekiti mtarajiwa chama taifa, inshallah niombe maswali yatakuwa ni matano tu ya awali. Ukiwepo uhitaji mwingine basi tutakuwa flexible kwenye hiyo, lakini tunaanza na maswali mangapi? Matano. Na niombe katibu nisaidie hapa uweze kuandika majina ya wale ambao watauliza maswali. Ya, unataja swali, kuna mtu anaandika hapa kwa ajili ya majibu kutoka kwa wanaouliza. Ni waandishi tu. Tafadhali waandishi wa habari, karibu. Atakuwepo Nyanda, andika majina. Nyanda. Nyanda yuko wapi? Karibu tafadhali.
Asante sana. Asante sana. Mimi naitwa Alois Nyanda, ni mwandishi wa habari kutoka Star TV na ni mwendesha midahalo na mijadala kupitia kipindi cha The Big Agenda. Mheshimiwa Heche, tumekusikiliza, lakini mimi nitaomba nivumiliwe kidogo, maswali yangu yako kwenye packet kidogo. Na huko hapa ili la dakika moja moja au maswali mawili tunaomba kidogo nani. Kwa hiyo tunaomba tuulize kwa tutazingatia muda.
Kwenye deadline ya kurudisha fomu.
Tutazingatia muda. Umekiri mara kadhaa kwamba Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ni mtu aliyekulea, amekukuza, amepigania hiki chama na mara kadhaa ameonyesha wazi pia amekisaidia hata kiuchumi. Ni lini ulianza kumuona Mheshimiwa Mbowe hafai tena kuwa kwenye nafasi hiyo? Swala la kwanza. Swala la pili, umezungumzia watu wamekufa kwenye hiki chama, watu wamepoteza watu wamepoteza.
Naomba utulivu tafadhali.
Swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba wewe ni miongoni mwa vijana ama viongozi ambao ulishiriki kwa kiwango kikubwa sana kwenye maridhiano, na tumeshuhudia mara kadhaa kwamba Mheshimiwa Mbowe na chama kimekuwa kikishambuliwa kwa ukubwa kutokana na yale maridhiano, lakini matokeo ya yale maridhiano ni kwamba zaidi ya wanachama 400 wameachiwa, akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa Ukerewe ambaye alifungwa pia maisha. Kwa nini umeruhusu mtu aliyekulea na kukutetea na kukusaidia kukufikisha hapo ameshambuliwa dhidi ya maridhiano na hujawahi kutoka kumtetea? Katika swali hilo. Swala la mwisho mheshimiwa.
Naomba hata peoples, hata kama haufurahishwi na swali, tunaomba utulie tafadhali. Tunaomba tutulie.
Wanachadema, tafadhali tusikilizane. Peoples, tusikilizane. Jamani, iko hivi, wangapi mnaniunga mkono huku? Wote mnaniunga mkono kwa sababu ya sura au kwa sababu naamini nina uwezo? Hakuna swali la kunishinda kujibu nchi.
Naelewana vizuri? Nafikiri mnaniunga mkono kwa sababu najua nina uwezo na nimejengwa na nina nguvu na nina political maturity. Niachieni haya. Lakini ninachokuomba Nyanda, tuna deadline ya kurudisha fomu. Kwa hiyo uwe precise, fast, ili tuende tukarudishe fomu kabla ya muda.
Asante sana. Umeelezea kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu si muongo, mkweli na muwazi, mnatofautiana sana kwenye muda wa kuzungumza. Lakini na wewe umesema wazi hapa kwamba mara zote umekuwa ukitoa maoni yako ama ukipingana ndani ya vikao vya chama. Lakini mambo kadha yamejitokeza hadharani, yamezungumzwa kuhusu si kukijenga bali kukibomoa hiko chama. Vipi kuhusu msimamo wako juu ya hilo, ambapo wewe umeshiriki ndani ya chama lakini kuna matukio nje yamejitokeza kama chama kutumiwa kina mafisadi na hakina uadilifu? Wewe kama mtu unaenda kugombea nafasi hiyo, unasemaje kuhusu huo uadilifu? Unapimwaje ikiwa huwezi kutoka hadharani kusema, badala yake unasema kwenye chama? Mwisho nitaomba mdahalo wako mwisho, ili ni swali pia, kwa sababu hapa hauwezi kupata muda wa kuzungumza kwa muda mrefu zaidi kuhusu sera na taratibu ambazo unaenda kukifanyia chama. Wenje ametamka wazi anagombea nafasi hiyo, na wewe unatamka wazi unagombea nafasi hiyo. Utakuwa tayari kushiriki kwenye mdahalo wa wazi na Mheshimiwa Wenje? Asante.
Asante. Mwingine kaka pale nyuma, alafu wewe watatu. Waandishi wa habari,
Asante. Kwa majina naitwa Wellington Masele, ni mwandishi wa habari wa ITV na Radio One mkoa wa Mwanza.
wamama wa kike, waandishi wa habari mjiandae pia tabalansi gender.
Mimi nauliza swali sirekodiwi. Na nina maswali mawili nishataja.
Jina.
Wellington Masele, nina maswali mawili. Swali la kwanza, Mheshimiwa Heche, umezungumzia namna ambavyo umekuwa mzoefu kwa kipindi kirefu wakati ukiwahudumia wanachadema na Watanzania kwa ujumla, na umesema ulikuwa ni miongoni mwa watu watano walioteuliwa kuwakilisha Chadema katika maridhiano baina ya chama na serikali. Lakini kwa mara zote mmekuwa kama Chadema mkishinikiza serikali kuja na katiba mpya na kwamba ni kilio cha Watanzania. Ni wapi ambapo mlikwama, na wewe ukiwa ni mmoja wa wajumbe wa kamati kuu ya Chadema, ni wapi mlikwama mpaka sasa Tanzania imeshindwa kupata katiba mpya? Unadhani kuwa wewe makamu mwenyekiti wa Chadema kunaenda kuleta katiba mpya ambayo Watanzania wameidai kwa kipindi kirefu? Swali la kwanza. Alafu swali la pili, tumeshuhudia baadhi ya wanachama waliowahi kuwa wanachama wa Chadema kipindi cha nyuma, wengine waligombea nafasi mbalimbali na walishindwa, na walivyoshindwa wengine aidha waliondoka wenyewe ama walifukuzwa. Tutarajie nini kwako wewe na Mheshimiwa Tundu Lissu? Mnadhani iwapo mtashindwa kupewa nafasi ya kukiongoza chama hiki, mnaweza mkawa kama wale ambao tuliwashuhudia katika nyakati zilizopita? Asante.
Asante. Swali la tatu, bado mawili. Naomba jinsia pia ijiandae. Okay. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Raidhan, natoka Jambo TV. Mimi nitakuwa na maswali mawili Mheshimiwa Heche. Uchaguzi wowote mtaji wa kwanza ni kura za watu. Lakini timu yenu nyinyi ambayo mnaenda nayo kwa maana ya Lissu pamoja na wewe, mmeonekana na inadaiwa ya kwamba idadi kubwa ya watu ambao wanawaunga mkono ni watu ambao aidha kwa namna moja ama nyingine sio wanachama wa moja kwa moja wa Chadema, au kama ni wanachama lakini hawana haki ya msingi, kwa maana hawana sifa ya kupiga kura katika mkutano mkuu, jambo ambalo inaonekana kundi lililoko nje ya nyinyi lina mtaji mkubwa wa watu kwa sababu lilijiandaa na uchaguzi huu mapema kabisa. Sasa hoja yangu ni moja, mmejipangaje katika mazingira ya aina hiyo? Kwa sababu inaonekana mna idadi kubwa ya watu ambao mko nao, lakini si sehemu ya wapiga kura ambao watafanya maamuzi katika mkutano mkuu. Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, inaonekana kwamba kundi lenu hili, maana yake Lissu pamoja na wewe, Ni watu ambao ni kama vile mmekuja kustukiza dakika za mwisho na hamkujiandaa na kipute hiki. Na ndio maana msingi unajengwa ya kwamba uchaguzi ni mchakato wa muda mrefu. Upande wa Mbowe pengine na wenzake walianza kujiandaa kwa muda mrefu, na kuanzia ngazi ya mikoa, majimbo mpaka kanda, wana idadi kubwa ya watu ambao kimsingi watashiriki kwenye mchakato wa kura. Lakini inaonekana kwa muda mrefu Lissu alitangaza hatagombea, karibuni tu ndani ya kipindi ambacho akizidi mwezi mmoja amejitokeza na kugombea na kuchukua fomu. Wewe tena baada ya muda mrefu umekuja kutoka tena siku ya mwisho andaa, badala yake mna msukumo wa watu ambao ni nje ya mfumo wa Chadema, na wale ambao hawakubaliani na nyinyi wanasema ya kwamba huenda mnatumika kwa namna moja ama nyingine kuja kuharibu legacy ambayo Mbowe ameiweka na watu wake ndani ya Chadema. Swali langu la mwisho,
Nasema mawili.
naomba nimalizie. Naomba nimalizie tafadhali.
Mawili tafadhali. Basi malizia.
Swali langu la mwisho ni pamoja na mambo mengine, wakati ukiwa unagombea mwenyekiti, makamu mwenyekiti, moja ya wale ambao hawakubaliani na Tundu Lissu kuwa mwenyekiti ni kwa namna ambavyo alivyo hivi sasa akiwa mwenyekiti. Ameonekana akitumia muda mwingi zaidi kukosoa wa viongozi waandamizi ndani ya chama na kutengeneza mazingira ambayo watu wengine wanasema ni kama vile anakivua chama. Sasa wakati ambao ni makamu mwenyekiti anakivua chama kiasi hiki, vipi huyu mtu ukimkabidhi taasisi, sio kwamba anakwenda kuizika moja kwa moja? Asante.
Asante. Naona jinsia sasa, dada tafadhali. Mpe mic. Jamani, moderator ni mimi. Dada, nenda pale. Naomba tuheshimu. Dada ambaye ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari? Haya, karibu tafadhali.
Naitwa Sada Amili, naandikia gazeti la Mwananchi. Mheshimiwa Heche, Enje alisema kwamba yupo tayari kufanya kazi na mwenyekiti yoyote atakayechaguliwa, awe Lissu awe Mbowe. Vipi kwa upande wako?
Asante. Dada mwingine alikuwa tayari. Ilikuwa ni hilo. Basi, karibu sana.
Naitwa Mabere Makubi, mwandishi wa habari. Swali langu ni kuhusiana na ujenzi wa ofisi za chama katika ngazi za wilaya. Kwa takribani miaka 30 Chadema imekuwa ni chama hapa nchini, lakini kwa sehemu kubwa mpaka sasa hakuna ofisi katika ngazi za wilaya, licha ya kwamba mlikuwa mnapata ruzuku ambayo iliweza kujenga ofisi. Vipi Mheshimiwa Heche, ikiwa utachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, mpango wa kujenga ofisi za chama cha Chadema katika kila wilaya utakuwa vipi? Swali langu la pili ni kuhusiana na ushiriki wako katika matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mimi nilipata bahati ya kuzunguka na mgombea wa nafasi ya urais kwa kipindi hicho, Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini ilivyoonekana kwamba Lissu alipata kura nyingi na hakuwa tayari kukubaliana matokeo, lakini kamati kuu mlichukua jukumu lipi la kushauri kwamba Chadema inapaswa kuwa isikubali matokeo yaliyokuwa yametangazwa kwa sababu ya wingi wa kura? Chadema ilipata kura nyingi ninavyoamini, lakini kura zilibadilishwa, matokeo yake zikawa ni kura chache Ambazo zilikiondoa Chadema kushika dola. Vipi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mtakuwa tayari kuruhusu kura zenu zihujumiwe ama mtakuwa na msimamo gani juu ya matokeo yatakayokuwa yamepatikana? Asante.
Asante sana, asante sana. Wape makofi kidogo waandishi wa habari. Na ni swali la mwisho, tunaomba sasa tafadhali Heche utoe majibu tafadhali.
Naomba kote mlikoandika maswali yote mlioandika. Asante. Nianze na swali la Makubi la mwisho. Tumesema no reform no election. Uchaguzi wa nchi hii unaibiwa muda mrefu sana, tangu miaka ya 90.